Na bado tukisalia huko mkoani Arusha, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dorothy Mwanyika amesema serikali inazifanyia kazi dosari zilizojitokeza katika zoezi la uhakiki wa watumishi wastaafu wanaolipwa na Wizara ya Fedha na Mipango ili wastaafu wote waweze kulipwa stahiki zao bila usumbufu. Naibu katibu mkuu huyo amesema hayo mara baada ya kushuhudia kuanza kwa zoezi la uhakiki wa wastaafu mkoani Arusha, ambaye pia amepata wasaa wa kusikiliza maoni ya baadhi wastaafu na kusema zipo changamoto walizozibaini na kuanza kufanyiwa kazi, ikiwemo malalamiko ya kiwango kidogo cha malipo pamoja na baadhi wastaafu kukosa kumbukumbu muhimu, jambo linalowapa usumbufu. Mwandishi wetu Khalifa Mshana ameandaa taarifa zaidi.
Zoezi la kuhakiki watumishi wastaafu wa kanda ya kaskazini lenye mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga limeanza rasmi. Lengo lilikuwa ni kubaini watumishi wastaafu waliopo pamoja na kupata taarifa sahihi ili wastaafu wote waweze kupata stahiki zao. Mkaguzi mkuu wa ndani kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Mohamed Mtonga, amesema lengo la kufanya uhakiki huo ni kuwabaini wastaafu wanaostahili kupata mafao, huku msimamizi wa zoezi hilo Stanislaus Mpembe akisema katika mikoa ya 11 waliopita wamekutana na changamoto nyingi ikiwemo wastaafu kukosa nyaraka muhimu.
Kwa hiyo utakuta wengi namba zao za siri wametoa kwa sehemu ya familia zao, ndugu na jamaa wa karibu. Kwa hiyo kuna uwezekano pia mstaafu anapokuwa hayupo, inawezekana pia tukalipwa watu ambao hawastahili.
Huwezi kuamini kuna wastaafu waliostaafu miaka ya 60, 70, sasa utunzaji wa nyaraka na wengine wamehamahama. Kwa hiyo nyaraka zina upungufu kidogo.
Baadhi ya wastaafu waliojitokeza kuhakikiwa wameshauri serikali kuangalia upya kiwango cha pesa wanazolipa kwa kuwa ni kidogo ukilinganisha na mchango wao kwa taifa, huku wengine wakionyesha kuridhishwa na zoezi pamoja na hatua zake.
Pensheni kidogo sana kwa watu ambao tulistaafu miaka ya 90 na kurudi nyuma. Kwa hiyo ni afadhali ingerekebishwa kila mtu alipochelewa kwa kufuatana na cheo chake.
Pension sio ndogo. Kama ni ndogo, kwa nini usiokote hapo barabarani hizo za kwako unazoziona? Labda hiyo miezi mitatu tulikuwa tunaibiwa, lakini tulivyonyeshewa kwa mwezi, kwa kila mwezi tuje tukachukue, naona kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Doris Mwanyika, amesema zipo kasoro ndogondogo zilizozibaini tangu kuanza kwa zoezi hilo ambazo serikali imeanza kuzifanyia kazi, ikiwemo kuhuisha kiwango cha mafao ili kiendane na mahitaji.
Wengi wanasema kwamba pensheni ni ndogo ukilinganisha na thamani ya fedha, na sisi hilo tumelichukua, litafanyiwa kazi.
Viongozi hao wameomba wastaafu wote kujitokeza katika zoezi la kuhakiki bila kujali kukosekana kwa nyaraka zinazowatambulisha ili waweze kuchukuliwa taarifa zao na kupata stahili zao. Kutoka Arusha, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.